Wa wilaya Mbogwe mkoani Geita Chazi Kabeho akiongea na MOHAB TV ofisini kwake amesema kuwa kama serikali atahakikisha anasimamia vizuri maagizo ya Waziri wa Madini Doto Biteko kuhusu shughuli za uchimbaji katika eneo la Nyambogo, huku akiwahakikishia wachimbaji kuendelea kuwasimamia ili wachimbe madini hayo ili yawanufaishe pamoja na serikali kukusanya mapato yake.
Wilaya mtahakikisha kwamba na huyu mwekezaji anayekuja au huyu aliyeweza kupata leseni, maana pia ni Mtanzania, Mtanzania mwenzetu ameweza kuomba leseni katika eneo lile, basi sisi kama serikali tutahakikisha kwamba haki za watu wote zitapatikana. Mwenye shamba atapata haki yake, mwenye duara atapata haki yake. Kwa hiyo niendelee tu kusema kwamba wananchi kwa sasa waendelee kuendelea na shughuli za uchimbaji, lakini pamoja na hivyo mchakato wa leseni ukikamilika, basi mwenye leseni atakabidhiwa eneo lake.
Aidha, mkuu huyo wa wilaya amesema kuwa kwa kuwa serikali imeridhia kukusanya mapato kupitia eneo hilo na wananchi wamekubali kupisha ili wachimbe dhahabu, serikali inatengeneza utaratibu wa kuweka mwekezaji katika eneo hilo kupitia sheria za madini.
Kwa mnamo tarehe 4 mwezi wa 9 niliweza kuwaita wote na nikakaa nao kikao, na kisha baada ya hapo nikawaambia waende wakakae waelewane namna gani ambavyo watakuweza kufanya kazi wote kwa pamoja. Mwekezaji akishapewa leseni tayari mamlaka ya kusimamia eneo lile linakuwa ni la kwake. Kwa hiyo walikwenda wakakaa na muhtasari wakaniletea, wakawa wamekubaliana kwamba wale wawekezaji wenye leseni baada ya wao kupata leseni watawapatia 20% watu wenye mashamba. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba msisitizo kwa wananchi wangu kwamba eneo lile wizara ikishakamilisha taratibu zake za kuweza kutoa leseni, kwa hiyo maana kwamba mwekezaji atakwenda kuchimba, lakini pamoja na hivyo wenye shamba watapata 20%. Kwa hiyo ndio makubaliano walioweza kuyafanya. Kwa hiyo niendelee tu kuendelea kuomba wananchi wale ambao wana maeneo katika eneo lile wahakikishe namna gani watakavyoweza kuja kumpatia ushirikiano mwekezaji. Lakini mimi niseme kama kiongozi